Tanzania wanafahamu kuwa mimi ni shabiki kindakindaki wa Simba na ni shabiki wa Simba japo ni mfanyabiashara. Moja kati ya kitu ambacho kimenikwaza sana ni baadhi ya watu au taasisi au brandi za watu zimejitokeza kuanza kuharibu biashara za watu. Kitu kimenikwaza sana na nimeumia. Nimeumia sana. Kila mtu ameona kitu, hujuma zilizokuwa zinafanywa na kina Ally Kamwe, hujuma zilizokuwa zinafanywa na mashabiki wa Yanga. Niwaambie, huwezi kuchukua kitu kizuri ukakika sehemu mbaya ikaonekana kizuri hata siku moja. Huwezi kuchukua brandi au quality ya kitu ukakika sehemu sio sahihi ikaonekana kizuri hata siku moja. Kwa hiyo mimi niwaambie ni sawa sawa, ndugu zangu hasa Gongowazi na mashabiki wa Dar es Salaam Africans wanatwanga maji kwenye kinu. Niwaambie, sisi Simba kesho tunaandika historia. Simba ndio klabu ya kwanza kesho inaandika historia kuwalipisha watu pesa kuja kwenye uzinduzi wa jezi. Haijawahi kutokea. Gongowazi mmeona wameita watu wa shilingi 250, watu wa shilingi 150, watu wa 500 wamerundika, wamevisha jezi, wamepiga picha kama vile wamepiga na Tecno. Simba kwa mara ya kwanza wanakwenda kuandika historia. Kesho tunakutana The Dome. The Dome Masaki. Ninaposema Masaki najimwamba fai. Kwa nini nasema Masaki? Sehemu ambayo ni VVIP treatment. Tutakutana hapa kwa uzinduzi wa jezi. Na hapa mtu ukija unakuwa umepata thamani ya VVIP kwenye full package. Utapata jezi tatu, inategemea unachukua tiketi gani. Wale watu wangu wa mmoja mmoja 250,000. Nimemwona nini dalali mwanamke wa kwanza kalipia 250,000. Atapata jezi package tatu. Away, home na third kit. Unazipata. Lakini wewe utakayelipa 200,000 utapata jezi mbili, away na home. Wewe utakayelipia 150,000 utapata jezi moja ya home. Sijui unanielewa vizuri. Angalia mambo ya Simba alivyojipanga. Lakini hapo utapata chakula, utapata kinywaji, afu utaenjoy mziki mzuri kutoka kwa Mfalme King Kiba. Tutakuwa na King Kiba, then tutakuwa na mtoto ambaye ametengwa, anasakamwa, watu wanambania Yami, tutakuwa naye. Kwa nini Yami tumempa kazi? Yami tumemlipa milioni 50 kwa kesho. Hiyo sio Simba Day. Alikiba akachukua milioni 100 kwa kesho. Kwa sababu kumbuka tukio la kesho lipo chini ya tajiri anaitwa kampuni ambayo imepewa tenda ya kutengeneza jezi, Jerut. Sinajua hilo. Na yeye amepartner moja kwa moja na Diadora. Diadora ndio brand ya kwanza ambao rais wa Marekani nguo zake za mazoezi Donald Trump anavaa chapa ya Diadora. Sasa imagine jezi yetu sisi imeenda kutengenezwa na Diadora. Jeruti alisema hapana, natafuta brand ambayo itakidhi vigezo. Uliza Gongowazi jezi zao zimetengenezwa wapi? Mburahati. Nani anakata? Mburahati. Kwa sababu ya kwanza, jezi za Simba nataka kesho zitakapozinduliwa, angalia logo ile ya hapa. Alafu logo ya Diadora, alafu niangalizie logo ya Simba.
Sio roho.
Sawa, logo sawa, hivyo wewe umesema Kiswahili kima na kiarifu. Ha, logo ya Simba, logo ya Kola, logo ya Diadora, iangalie imenakshiwa na kitu gani. Wenzetu tumeona ukiitanua hivi kwa nguvu, Gongowazi ukiachia uzi unatoka.
Mwijaku.
Ngoja nimalize, uzi unatoka.
Ngoja maliza.
Kwa hiyo mimi naomba Watanzania kesho, hata mashabiki wa Simba pia nao nawakaribisha kesho. Yaani sio mashabiki, hata mashabiki wa Yanga pia nawakaribisha kesho. Kesho kutakuwa na mashabiki wa Simba, lakini kutakuwa na mashabiki wa Yanga, najua wanataka kuja kuziangalia jezi zetu.
Yanga wako Mbeya.
Nakwambiaje? Wewe unasema mashabiki wa Yanga Mbeya watakuwepo kesho hapa, mimi ndo ninakwambia. Kwa sababu mwaliko Ally Kamwe nimeshampa. Huu sio mtoko, tunatoa nguo ya msimu. Unajua kuna nguo unavaa siku ya Eid tu then uivai tena. Ndio mtoko wao. Unavaa siku moja au uivai tena, kwa sababu ukiifua na sabuni ya unga imetanuka, imepauka. Sisi tunasema tunatoa nguo ya msimu. Maana jezi ya Simba itavaliwa msimu wote huu. 2025 kwenda 2026. Tarehe kama ya kesho ndio tutazindua jezi zingine. Sasa wewe mfanya biashara ambaye tayari unataka kuwa sehemu ya biashara, hakikisha unachukua mzigo wako. Lakini kwa wewe ambaye unataka kuandika historia, kuna watu kama nyinyi hapo Bongo 5 mnaweza kama mpo 10. Manara TV mpo 10, mnataka kununua meza ya watu 10. Kwa hiyo tuna meza za watu 10 milioni 2,300,000, na tuna meza ya watu 10 ambao hapo 203 unapata jezi za hapo, unapata jezi kila mmoja apata jezi tatu tatu katika watu 10.
10 hapa kuna ofa gani? Okay.
Alafu watu wote mnapata chakula na mnaenjoy muziki. Ukija watu wa 1,800,000 mnapata the same package, lakini mtatafutana kwenye jezi, mtapata jezi mbili mbili. Alafu kuna wenzangu na mimi sasa huku ambao wa kawaida ambao tutapata jezi moja moja. Kwa hiyo package imejipanga na imepangika. Ni wewe kufanya maamuzi yako. Unataka kuja na timu, yani washikaji kama family au kama kampuni, mnakaa pale. Lakini ukija mmoja mmoja 250,000. Umechukua jezi yako pale zote tatu umezipata. Hiyo ndio tofauti wa Simba na wao. Nitafutie klabu ambayo imezindua jezi kwa kiingilio, hakuna. Alafu kiingilio kwenyewe wapi? The Dome.
Mwijaku.
The Dome inapatikana sehemu gani?
Masaki.
Masaki. Masaki ipo wilaya gani? Nitakuvuruga.
Mwijaku, wewe unawa blame wakina Ally Kamwe.
Watu wanachukulia kama utani wa Yanga.
Hakuna utani wa vile, hakuna utani wa kukaribiana biashara. Yaani utani huko utani wa jadi.
Sasa mbona umezungumza Yanga na wanatoa news?
Sasa ivute, mimi nazungumzia kwa sizungumzii kuitandika jezi chooni. Umeshapata? Yaani mimi nguo yako naweza nikaithamini nikaitania ikiwa umeivaa imetundikwa sehemu nzuri. Huwezi kudharau. Unajua Simba, brand ya Simba au brand ya Yanga ni brand ambayo tayari imeshakuwa. Na kuna watu wanawekeza hela. Bwana Joe kaweka zaidi ya mabillions of money. Umesikia kaahidi kujenga uwanja wa Simba, kaahidi kununua basi ambao la gorofa la juu na chini ambao linaingia msimu huu. Kabla msimu hujaanza basi limekuwa lishaingia. Umeshapata?
Simba yo.
Sio la maneno maneno. Alafu huwezi kuja kuharibu biashara yake kuweka kitu chake chooni. Mimi ile wangeweka hata mezani wangeinanga, sio shida.
Kwani Mwijaku, subiri. Hizo jezi ambazo unazungumzia kesho zinaenda kuzinduliwa ndio hizi ambazo zimevujishwa na ambazo msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally alizitolea ufafanuzi
Ndio hizo.
Tofauti.
akikiri.
Oh, tofauti. Tofauti. Jezi nisikie.
Ndio hizi.
Jezi tofauti za kuzinduliwa kesho.
Sasa hizi zimetoka wapi?
Nisikilize.
Hizo zimetoka wapi? Yeye alikubali kweli watu wamevujisha kwa maslahi yao binafsi, jezi ndio hizo.
Nisikilize. Hata Ahmed Ally naye kuna vitu havijui ndani va mzabuni.
Ahmed Ally
Asi Ahmed Ally pia vitu vya mzabuni pia kuna vingine havijui.
Mzee Ahmed Ally.
Mimi nimekaa na mzabuni.
wewe ukaropoka.
Bwana Jose, karopoka. Jezi inaanza kuzinduliwa kesho. Niwahakikishie mdogo wangu. Jezi inakwenda kuzinduliwa kesho. Jamani, ninakwambia kwanza kuanzia quality ya kitambaa sio kile. Nakshi sio kile. Labda nitaweza kusema katika ile jezi logo huwezi kubadilisha ya Simba.
Jezi tayari tunazo kwenye simu tushaziona Mwijaku.
Huwezi kubadilisha logo ya Simba, huwezi kubadilisha logo ya Kola, huwezi kubadilisha logo ya Diadora. Lakini quality ya kitambaa kile tofauti na quality kitambaa kinachozinduliwa kesho. Ni vitu vili tofauti.
Ila design ni ile ile.
Ni tofauti. Design zako za watoto wa kike nimezipenda kama zimebana.
Wewe umeziona?
Sasa unauliza mimi nipo na mzabuni muda wote.
Sasa wewe unamwambia nini msemaji wa Simba ambaye anaongea uongo mbele ya mashabiki?
Sasa hakujua. Hakujua. Kesho tukutane The Dome. Pengine Ahmad Ally ya ndani.
Wewe una taarifa ndani ya Simba kuliko msemaji?
Mimi nina taarifa ya mzabuni, kumbuka sina taarifa ya Simba, nina taarifa ya mzabuni. Tofautisha mzabuni na Simba. Ni vitu vili tofauti. Mzabuni ana timu yake, ana kampuni yake. Jayrutty. Alafu Simba ina ntiti yake na ina uongozi wake. Vitu vili tofauti. Mimi nimejiattach kwa Tayageni, nimejiattach kwa Bwana Joe ambaye ndio mkurugenzi wa Jayrutty.
Okay. Niliona baadhi ya mijadala watu wanasema Simba maana yake ni kwamba kuna watu ambao wako kwa ajili ya maslahi yao wanataka kuiharibia Simba. Kwa sababu mtu anatokaje wa kuvujisha jezi ya Simba
Na ndio wamevujisha jezi.
Sasa
na yuko ndani? Kwa sababu hawezi kutoka mtu nje akavujisha ile jezi.
Tena
nakupa
imepigwa kwa simu mbovu.
anayevujisha wanatengeneza habari za uongo, taarifa za uongo, ni mtu ambaye ameomba tenda ya kuwa supplier, kuwa dealers wa kusambaza jezi afu kakosa nafasi.
Kazitoa wapi hizo jezi?
Kazitoa wapi?
Nakuja sasa, nakuja hapo. Unapozungumza Diadora, unapo introduce kampuni kama Diadora, hii ni kampuni ya uchapishaji au utengenezaji, uchakataji wa material ya kitu unachotaka kukipeleka pale. Moja mata. Kwa hiyo unapoambiwa bwana, jezi yangu nitatengeneza Mburahati, wewe huwezi kuingia Mburahati? Nakuuliza.
Yaani niingie kiwandani?
Unaweza kwenda.
Of course, nakwenda pale, nakwenda ninatenda, napeleka, nakwenda kufyatua. Kwa hiyo mzabuni alivyofanya makosa kuitangaza Diadora. Kila mtu ulimuona yule mfanyabiashara alisafiri, alifuata Diadora. Kwa hiyo ukifika kule alikuwa anasema nataka nitoe tenda labda ya bilioni 20, nionyesheni baadhi ya kazi zenu mlizo kuzifanya na kazi zenu current ambazo zinafanya kwa ajili ya Afrika. Wala kwa mwisho bwana, tena uzuri Afrika, Tanzania tuna kampuni hapa Jayrutty, tuna hii, tuna hii. Alivyoiona tu pale, oh, na nyinyi mnawatengenezea, basi mimi nitawapeni kazi. Kwa tayari pale, hebu nione quality ya vitu vyenu. Bwana bosi, uje biashara zilivyo. Kwa sababu bwana ni nzuri, ni hivi, ni hivi, ndio zilivyo biashara. Unamuonyesha pale ndio mistake ilipofanyika.
Okay.
Ndio maana nimemwambia Jayrutty, nimemwambia Joe, next time unapotaka kuzindua jezi usimtangaze mzabuni. Lakini japo hivyo hata wao walivyoenda kufyatua zile feki, wameenda kufyatua feki ya, unajua katika ngoja, katika kazi kuna trial, kwenye kazi kuna trial.
Sasa Mwijaku usiendelee.
Kaenda kachukua pamba kwa sababu mwanzo kuna mtu amezindua, kuna mtu ameprinti jezi za pre-seasons, akajua ndio jezi za Simba, mzigo unamdodea kwa taifa.
Okay, Mwijaku.
Kwa hiyo hata huyo alofyatua huo, sio huo ulikuwa wa sample, ametumiwa mzabuni, sample hiyo unaionaje? Yeye ndio kaondoka na sample kasambaza.
Sawa, mimi swali langu.
Jezi sio zile.
Sawa, nimekuelewa. Sikiliza basi.
Hapa The Dome kesho kutami utakuja kuniambia jezi sio zile.
Sikiliza basi swali langu. Sikiliza swali langu.
Mtu anaweza akaenda akapewa jezi, angalia jezi za Simba. Wewe unasema akapigia chooni.
Sample.
Kwa hiyo ina maana hata hao wadhamini au watengenezaji jezi za Simba wao pia they are not smart. Wanawezaje kumpa mtu jezi anachukua anaenda kupiga picha chooni?
Sio wao. Yaani unakwenda kuchukua tenda, unakwenda kuchukua tenda kama mwingine anavyoenda kuchukua tenda. Yaani unakwenda kuchukua tenda na mimi nakwenda kuchukua tenda. Unaenda kuomba tenda kuwapa wale kazi. Nionyesheni sample za kazi mlizozifanya. Mimi hata leo nije Bongo 5 nionyesheni moja ya kazi yenu kubwa exclusive mlizozifanya, watatoa kazi zako zile, unakaa unachambuaga wanamuziki zile, unatuchamba, wanazitoa zile kazi. Bwana huyu hapa Ali ni mtangazaji wetu hapa, aliwahi kufanya exclusive hii hapa, alimchamba Mwijaku na Jay Melody, alisema Mwijaku amuombe msamaha Jay Melody, lakini kinachoendelea kwa Jay Melody sasa hivi unakiona. Bado unataka mimi nikamuombe msamaha Jay Melody?
Ah, sasa mbona unabadilisha mada mimi?
Anakuja. Kwa hiyo sample ile utapewa, ukipewa zile sample unaondoka nazo. Ukiondoka nazo naambia nakwenda kumuonyesha bosi wangu, je nikupe tenda. Utakataa? Mimi niseme nipe clip za Ali, nimuonyeshe tajiri yangu quality ya video zenu ili muweze kupata kazi. Wewe utakataa kunipa?
Ah, no, si utatazama.
Au nikishatazama naenda nikishapiga picha sinaenda kuprint.
Ah, kwa hiyo ina maana alipewa jezi.
Yaani ametazama kaona hazijavuja.
Inamaanisha kweli zimevuja.
Zile sio mnazoziona zile sio, mimi nimeziona za kwake mwenyewe. Nimeziona zenyewe. Jamani, mimi nimeziona zenyewe, sio zile mnazoziona nyinyi. Kesho tukutane The Dome.
Mbona unakataa tena?
Sio zile. Yaani sasa mtu una sample fake.
Okay, Mwijaku, swali langu lingine. Simba wanajaribu kutengeneza mazingira. You never know kesho. Inawezekana tukio likafanikiwa lisifanikiwe kwa sababu kiingilio ni kikubwa sana.
No, tukio lazima lifanikiwe. Na kiingilio 250,000.
Kiingilio ni bei gani yake?
Meza milioni 2, hiyo mtu mmoja 250,000.
Hiyo ni mtu milioni 2 na
250,000 ni mtu mmoja.
Sasa sisi mashabiki ambao vipato vyetu ni vya kawaida vipi tunafanyaje?
Ya sasa hii ndio maana unatakiwa uichangie Simba sasa. Yaani tuone wewe kama shabiki wa kweli huwezi kushindwa kutafuta 200,000 kwa mwezi. Yaani 250,000 toka tumeweza kutangaza leo ikose, basi hufai kuishi Dar es Salaam.
Bora hata ingekuwa 10,000, 20,000.
250,000? Hapana, hapana. Sasa mashabiki wa Simba sio staili hiyo. Hiyo ni kushikeni. Mashabiki wa Simba sio kama wagongo wazi. Mashabiki wa Simba 250,000 wanayo. Na sold out nikuhakikishie. Mashabiki wa Simba sio mashabiki wa kufungulia mageti wazi. Zinapatikana chache zilizobaki. Ndio maana nimekuja sasa hivi nimepigia mshindo.
Kwa hiyo vitu bado sio
Ziko chache.
sasa sold out ni nini?
sold out.
Yaani unasema sold out. Nisikize, pale tuna za 200,000. Zilizobaki meza 10 tu.
Ile ya kuingia.
Za milioni 2, hizi za 250,000, 250,000, muharakishe zibaki siku 2 3 4. Kwa mtu haraka wako ndio unaenda kupata. Simba mashabiki zake wana spend.
Sasa meza 10
VVIP
Nisikilize.
zimebaki. Tukio ni kesho, masaa kadhaa tu.
Nisikilize. Ha, sasa masa wewe kwa huyu mpira anajua mpira huyu. Wewe unajua mpira. Mpira una nguvu kuliko chochote. Yaani mpira mtu anaweza kaeka poni hata nyumba yake akaenda kwenda mpira. Watu wanabeti wanaweka poni.
Bana, tumeona hata viwanjani havijai. Viwanja tu havijai.
Sasa viwanja vijai inategemea nani alisimama nyuma. Nimesimama sasa hivi kwa Simba mwenyewe.
Wewe uko kwenye Simba?
Yaani inategemea nani.
Wewe nani msemaji au nani?
Mimi Jayrutty.
Ah, wewe ni msemaji.
Mimi kwa mzabuni.
Ah, okay.
Sasa nishasimama kwenye jambo likafeli, njoo kesho kidole hichi hapa. Wewe hadi pale. Ukiona sio sold out pale kesho. Hapa si hapa tupo The Dome. Mimi nakupa 1,500,000 kesho.
Mwijaku.
Tena nataka kwa sababu shughuli yetu inaanza saa 12. Njoo saa 11.
Sawa.
Uangalie hapa, je kumeshajaa?
Nipo hapa kesho.
Saa 11, sitaki uje saa 12 ambako ni muda. Sitaki uje saa 11 kwenye muda ambao saa 12 watu washajaa. Njoo saa 11 kabla ya shughuli kuanza.
Sawa.
Alafu nipigie pengo hata moja, nakupa milioni 2.
Sawa.
Sawa, Mwijaku, tumalizie swala la mwisho. Wimbo alioimba Alikiba wa Mnyama unaonekana ni wimbo bora kutokea barani Afrika
Huyu ana akili sana kabisa. Chukua. Najitambua. Najitambua.
tangu watu wameanza kuimba nyimbo za club.
Za mpira.
Watu wanaisifia sana. Tunataka tufahamu wakati Alikiba anaandaa ule wimbo, nini kilikuwa nyuma yake? Kwa nini hakutajwa wachezaji na nini kama ambavyo watu wengine wanafanya?
Nakuja huko swali lako zuri sana. Kwanza ujue mimi ndio niliotengeneza ajenda ya Ali. Mimi ndio niliotengeneza ajenda ya Ali kuhamia Simba. Na alikuwa nilikuwa ofisini kwa Salim Try Again. Nikamwambia huyu ana mapenzi ya football na anataka furaha aje Simba. Mwanzo Try Again alikuwa anielewi. Nikamwambia mbali na hivyo ana ubunifu mkubwa. Akamwambia Mwijaku kweli? Nikamwambia nisikilize mimi. Wakati huo meneja wake Alikiba bado Aidan. Nikamwambia Aidan, acha kuandika proposal ndefu. Proposal inaandikwa page 3. Proposal inaandikwa page 3. Hakuna tajiri anaweza kusoma page 10, akaandika page 8. Hakuna tajiri anaweza kusoma proposal na page 8, kaandika page 3. Nikampiga Salim Try Again. Kikao cha pili kikafuata. Cha tatu, Try Again akasema hivi, nakupa challenge. Kabla sijafanya lolote tuandikie wimbo wa Simba. Akamwambia siandiki wimbo wa Simba. Naandika wimbo wa maisha wa Simba. Alikiba alimwambia hivyo, siandiki wimbo wa Simba, naandika wimbo wa maisha wa Simba mpaka kizazi na kizazi, labda Simba ife. Ndo akaja na ile audio, unamjua Simba wa kimataifa mnyama, Namjua Genta.
Ulikuwepo?
Mimi studio nipo, agenda mjadala wa kwangu nasema nisikuwepo. Studio nipo mimi. Ally Kamwe anasikiliza kwa mara ya kwanza anashika. Akabanwa na haja akaenda chooni. Nikamwambia Ally Kamwe hapana, mkojo umenitoka. Akaenda akarudi akasema moja kati ya kitu ambacho umeweza ni kutengeneza wimbo ambao utasustain.
Unahisi wasanii wengine wanafeli wapi?
Wanafeli ni shobo. Huwezi kuweza kumsifia Pacome. Pacome sio Mtanzania, kesho kesho anaondoka.
Lakini Alikiba Yanga yule.
Wewe ndio unasema Yanga, Alikiba ni Simba, anaichukia Yanga kuliko unavyojua. Haipendi Yanga, nisikufiche.
Ah, Mwijaku.
Okay.
Yaani Alikiba kumweke, nisikilize sasa hivi Alikiba ukimwekea Yanga na maji au ukimwekea Yanga na uduvi atachagua uduvi kuliko Yanga.
Mara kadhaa Alikiba ameonekana akisema mimi ni Yanga.
Mwijaku amesema ana surprise na mashabiki wa Simba. Ana ngoma nyingine mpya?
Sana. Vibaya mno. Hiyo ngoma kali. Hiyo sasa limepigwa.
Haiwezi kufikia mnyama lakini.
Nisikilize, yani kila ngoma ina test yake. Unazionaga zile mechi za Liverpool. Never walk alone.
Alone.
Unaona zile, oh, ile alone inavyotajwa ile. Never walk alone. Umeona?
You will never walk alone.
Alone. Sasa imekuja Simba hiyo. Wapi? Mungu wangu utatoa siri. Mungu wangu hapa nitaharibu hali. My brother boss, naomba unisamehe. Sababu nyimbo inaimbwa, unajua ukiweka ile ole sasa pale kuna
Sasa hiyo si nyimbo ya watu.
Ndio mfano yani.
nimekupa mfano Simba bwana alikaua sana. Na kesho kionjo atakiimba hapa.
Sawa. Mwijaku, tumediscuss vizuri sana kuelekea katika
Hakikisha 2,300,000 watu 10.
sawa.
Meza zimebaki.
Nunua meza zilizobaki 10, 2,300,000 meza ya watu 10, unapata jezi 3, away home third kit. Unapata chakula, unaenjoy na muziki.
Uliza swali la Roja basi.
Nisikilize. Ndio twende.
Okay, sawa. Swali langu ni kwamba juzi mimi ilikuwa ni juzi ile kwenye uzinduzi wa kampeni za CCM.
Ndio.
Wasanii walikuwa wengi sana pale na mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa pamoja na Diamond ambao pia watu walimtaja Mwambino sijui na Marioo. Moja kati ya kitu ambacho pia kilienda mitandaoni ni ile clip ya Marioo kumuita mzee, na
Kumuita mzee. Mmoja kati ya foolish stupid stuff iliyofanyika na
Kwani sio mzee?
sijamalizia swali langu Mwijaku.
Mwambino sio mzee.
Na moja kati ya kitu ambacho pia comment za mashabiki watu wengine hawajapendezwa na ile moment ya ndugu yetu Marioo kumfuata Diamond. Yaani alimuona kama amestuka alipomuona tu mzee mzee.
Kawashabiki baada ya kuwa msanii mwenzie.
Watu wanasema kama amejidhalilisha.
Sio kujidhalilisha, nikajishusha. Yaani Marioo, mimi nilimwambia Marioo kuna sehemu hawezi kukua zaidi yako. Atakuwa mwimbaji tu. Lazima kuna matendo meneja yako. Yule meneja yake naye anaitwa nani meneja yake huyu?
Kinimbi.
Ginimbi naye inatakiwa naye ajivalue, amfukuze meneja.
Sasa meneja angefanya nini?
Meneja, nisikize, huwezi kumwacha msanii wako anatoka anashuka kuperform, unamwacha anazurura zurura kama watu wanauza uduvi. Yaani pale kuwa na security moja kwa moja unamwelekeza kwenye gari. Wamuoni Harmonize anavyofanya, Harmonize Alikiba anafanya. Yaani kuna kuwa na mtu anakuelekeza moja kwa moja. Chiko anafanya kazi nzuri sana kwa Alikiba. Chiko sasa hivi ndio yani anavyofanya kazi nzuri tunaweza tukampa nafasi aliyokuwa anaitumia Aidan tukampa. Msanii akitoka moja kwa moja unamwelekeza kwenye gari. Msanii unazunguka, yani unakuwa kama chawa. Yaani Marioo pale alivaa nafasi ya viatu vyetu.
Lakini Marioo ameonyesha heshima yule kaka yake.
Huwezi nisikize, pale upo kwenye brandi. Upo kwenye brandi, kuna watu zaidi ya 10,000 pale. Upo kwenye brandi, lazima utangaze brandi yako. Umetoka upo kwenye gari, nyosha mkono. Upo safi, umeenda zako. Kwani wangapi mmemsalimia mbali, uko safi? Lazima uonyeshe brand yako. Unapoenda tena umuita mzee, umejishusha unamfuata kwenye gari. Who is he?
Mzee vipi?
Mzee.
Heshima.
Nisikize jamani, tofautisha heshima na kulinda brand yako, vitu vile tofauti.
Okay.
Mimi hapa siwezi kumletea shobo Mwambino, nimemzidi kimaisha. Moja moja nimemzidi kimaisha. No, yeye vitu vyake vingi kashare. Labda kama kuimba na mimi naimba, hujasikia kichwa cha paka? Hujasikia kichwa cha paka? Yaani kanizidi kitu gani? Moja moja. Kwa hiyo mimi yani lazima ulinde brandi. Brand yako lazima uilinde. Mfano kama kampuni ya Jayrutty leo. Mfano kampuni ya Jayrutty. Jayrutty haiwezi kutoka kuanza kusema jezi zetu zimesambaa.
Kwa hiyo
Ile lazima uheshimishe brandi.
Sasa turudi kwa
wewe hapo anataka Marioo itakiwa nani amuite mzee au kati ya Diamond au Chidi Benz?
Upasi kuna kauli hutaki kuzitoa, ungeinua mkono.
Chidi Benz sio mzee.
Hakuna wasanii walianza mziki wakiwa wadogo, sio wazee. Yaani pale ibidi asalimie hivi. Wewe unaweza kusema kama Mr Blue ni mzee au Dully Sykes ni mzee. Walianza mziki wakiwa wadogo, wewe bado uko nani na Chingwea. Kwa hiyo unahisi wale ni wazee, sio wazee, ni wadogo. Mfano wewe na Mr Blue, pengine wewe mkubwa, Mr Blue mdogo.
inawezekana.
Inawezekana kwa sababu alianza mziki akiwa mdogo.
Sana.
Bado hata bali hajaanza. Kwa hiyo wewe unahisi kwenye kichwa chako ni mkubwa, sio mkubwa. Mr Blue ni msanii mdogo sana.
Kwa hiyo Marioo kashusha brand hapo.
Kashusha brand vibaya mno na kuitengeneza brand yake, kumleta kwenye competition ya Mwambino, asahau kwenye maisha yake. Mimi mara mwisho huyu alikaa kwenye Bongo 5. Alianza kunichambua. Mwijaku anatakiwa amekosea, amuombe msamaha Jay Melody. Mimi nilikuwa namsaidia Jay Melody. Yuko wapi sasa hivi Jay Melody?
Yupo anafanya vizuri.
Kweli kweli, wasanii tuache unafiki.
Sasa wewe
Tuache unafiki. Kwa sababu unaweza kuwa unajua kuimba. Wewe Ruby anajua kuimba jui?
Anajua.
anajua.
Yuko wapi?
Sasa
Kwa hiyo hata Jay Melody anajua kuimba lakini kuna kitu amekifanya.
Baraka da Prince.
Yes, una akili. Wewe una hivi.
muongeze nyingine.
Unajua kuimba, Mungu wangu sijabeba hela. Umeona? Kuna vitu unaweza kujua kuimba lakini ukawa unasema unajua kuimba lakini kuna ile top ya competition hauingii.
Shida ni kwamba wewe ulikuwa unalaumu kwamba kaibiwa nyota.
Ndio tayari ndio nyota yake imepotea.
Kwa Marioo naye kaibiwa nyota.
Mimi Marioo sasa hivi umeona ya mwisho hii ambayo anafanya vizuri sasa hivi. Hii hapa. Hii dunia. Sio anafanya vizuri. Akija kutoa nyimbo kubwa zaidi ya dunia, ni labda aende asafiri arudi kwao, akakae vizuri na wazee.
Kwa hiyo pale
Pale imeisha. Mwambino akiwa anaenda kwenye show, kuna vitu anapaka mkononi na usoni. Mwambino akiwa anaenda, nisikize, Mwambino akiwa anaenda kwenye show, Mwambino akiwa anaenda kwenye show kuna vitu anapaka mkononi na usoni, lazima vipake. Na ndio maana wasanii wengi wakiwa wanapanda kwa stejini wanakuwa kama mashetani.
anapaka
Mkononi na usoni anapaka.
Ni nini hiyo?
Sasa siku nyingine nitakwambia anapaka. Na kama utafuatia kabla, nisikize,
lengo anampakia nani? Mashabiki.
Wewe umejuaje?
kabla hajaenda, angalia Mwambino akatoka, kuna mtu alikuwa anamshika nywele, kuna kitu alikuwa anakiingiza.
Mwanasheria unaye?
Hujajua. Mimi nimetaja Mwambino, umetaja nani?
Wewe umejuaje kama
Mwambino, kuna mtu alisimama nyuma ya kichwa ya Mwambino, anampaka kitu, anamchomeka kitu nyuma.
wewe umejuaje kama ufanye?
Msichukulie poa.
Wewe unafanya na unajua.
No, mimi nafanya, kwa nini sikatae? Sio mshirikina, unaruhusu mizimu ya kwetu ifanye kazi.
Sasa kosa lake nini?
Unapotea. Yes, sio kosa yake sasa, kwa sababu ndiye yupo kwenye competition, upaswi kumpa mkono. Mimi nakwambia dunia hii akitoa ngoma nyingine Marioo, mimi mnite.
Kwa pale alipaka hivyo vitu anapaka kwa ajili ya wasanii, kwa ajili ya
Kwisha. Anapaka kwa sababu ya kuiba nyota za mtoto anayekutana naye. Nyota.
mbona kuna watu wana nyota bado wako pale
She.
Mwanasheria anaye?
bana.
Hivyo Mwambino anapaka vitu mkononi ndio. Kwani Mwambino anapaka vitu mkononi? Anapaka vitu mkononi kuchukua nyota za watu. Tena sipepesi.
Mwambino ni nani?
Ni Mwambino mumjui? Jitafuteni mjue Mwambino ni nani.
Nakupigia dakika moja.
Anakaa tuharibia muziki wetu. Anakaa ifanya na mambo. Ana mambo gani? Nikwambie Mwambino anapaka vitu mkononi kuchukua. Kwani sisi tulikuwa naye Simba? Simba kwa nini walimtema? Unachukua nyota za wachezaji. Hadi nyota za wachezaji anachukua. Aziz Ki alipokuwa anacheza hapo, alivyotangaza jezi tu. Walivyoshare tu, Aziz Ki akaanza na ekaeka. Mwambino ni sheke.
Mwambino ni nani?
Wewe mjui Mwambino, utamjua. Google Mwambino, who is Mwambino?
Mwijaku, ila palangu la mwisho. Wewe ni mkazi wa Kigoma na una machungu kabisa na mji wako, si ndio?
Ndio. Ndio.
Swali langu ni kwamba ni kweli sasa Kigoma iko kwenye mikono salama?
Kwanza ukiniambia Kigoma ipo kwenye mkono salama nakwambia 100% kwa sababu Kigoma kwanza tunamwamini Rais Samia Suluhu Hassan la kwanza.
Nazungumzia ubunge.
Nakuja. Tunakwenda kupitisha kiongozi wote anasimamishwa na CCM. Kiongozi wote anasimamishwa na CCM ni chaguo la Chama cha Mapinduzi. Hawezi kudoubt wala kuquestion. Yaani ukiona mtu kama Polepole ana question, ana changamoto. Na ukiona mtu anakaa kwenye mtandao unaweza kusema kapitishwa, kapitishwa, una roho, uroho wa madaraka. Jana nilikuwa namfuatilia Polepole. Mimi ni miongoni, mimi naishi na wenzangu kwenye mtandao. Nimegundua kitu kinachomsumbua Polepole ni uroho kuto kuwepo kwenye system.
Lakini sasa ameamua kujiuzuru mwenyewe kwani
Ndio nakwambia roho inauma sasa kwa sababu alipewa nafasi ya wewe unajua ukipewa ubalozi, unajua maana yake nini? Ukipewa ubalozi unaambia nenda kwa nchi kama Cuba, unajua maana yake nini? Tupishe tufanye mambo yetu sisi. Yaani sisi tunataka kuijenga nchi tukae hapa. Kwa sasa yule alikuwa na uroho, anatamani angekuwa bungeni, anatamani angekuwa sehemu ya karibu.
Unaona kama kile ni cheo kikubwa sana kuliko hata ubunge.
Wewe kupitisha sheria na kukaa kuangalia nchi ukiwa kwenye nchi kama ya Cuba na kupitisha sheria ipi nzuri? Yaani chombo cha kupitisha sheria, maamuzi ya nchi.
Bora nikae Cuba tu.
Basi hujajua vitu. Hakuna raha kama kupitisha sheria, hiyo nakwambia siri. Kwa hiyo mtu yote anapitishwa na Chama cha Mapinduzi, sisi tuko naye.
Tufungie kuhusu Jayrutty.
Yoyote anapitishwa na Chama cha Mapinduzi, sisi tuko naye.
Uliajibu swali
Ndio maana nakwambia yoyote anapitishwa na Chama cha Mapinduzi, mkoa wowote ni sehemu sahihi na tuko vizuri na tunampa kura za vishindo. Yoyote yule.
Una imani na Baba Levo?
Nakwambiaje, Chama cha Mapinduzi kimesimamisha wagombea. Wakasema DC Mwijaku hawa tumewapitisha. Mimi ni nani niende kinyume na mwenyekiti?
Basi imba ile tuna imani na Baba Levo.
Chama cha Mapinduzi mgombea wetu namba 1 ni nani?
Rais
Kesho tukutane hapa. Tukutane hapa kesho The Dome. Super Dome Masaki. Tunakwenda kuzindua jezi za Simba. Na mimi kupitia kwenye ukurasa wangu leo nitawalipia watu watano, wanipe akili au waniambie sababu ya mimi kuwalipia watu watano kesho waje kupata jezi hapa.
unaposti.
Watu watano nitaposti na nyinyi nataka mposti. Na posti watu watano ambao ni mashabiki ndakindaki wa Simba, nitawalipia tiketi za 250,000 wapate jezi tatu, waenjoy muziki mzuri na wale chakula. Wanipe sababu kwa nini kesho wanatamani kuhudhuria tukio la kesho la hapa la uzinduzi wa jezi.
Hivyo tu.
Basi
Nianzie hapa hapa.
vovote ukinishawishi.
Sawa.
Ukinishawishi. Ndugu zangu ni asanteni sana.
Sawa. Nashukuru sana.
Mungu awabariki.